Taarifa nyingine ambayo inahusiana na masuala ya usalama. Matukio ya uharamia na athari zake mbaya kwa watu wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa yamepunguzwa kwa 70%. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa masuala ya usalama wa ndani Kithure Kindiki, ambaye amesema pia kuwa serikali inalenga kumaliza kabisa janga la uharamia na uhalifu katika eneo hilo. Kindiki akiwa katika eneo hilo, aidha amesema kuwa kuzimwa kwa ugaidi wa uharamia kutatoa nafasi kwa kufunguliwa kwa eneo hilo kupitia kwa huduma za kijamii, miundombinu ya kiuchumi na programu ambazo zitaongozwa na serikali na vilevile kuhusisha wadau wasio wa kiserikali na vilevile serikali kuweza kuwekeza katika vifaa vipya vya kuhakikisha usalama unadumu eneo hilo.
Angalia juu. Sawa sawa.
We know that for a long time there have been issues that we have been meaning to do, to improve on your conditions of service and also to improve on your equipping you and kitting you to be able to do your job. As we close the year, I am happy to announce that we are almost there. We are almost there. And maybe by the time I make another trip here, you will have seen a lot of changes. I was just telling your seniors here that one of the things that this administration sought to do from the very beginning was to make sure that we modernize the equipment of our officers, because we realized for some time there has not been a good investment in upgrading and modernizing our equipment. The government did approve a 5-year program of modernization of equipment, which is going to spend 37 billion shillings. Initially it was 20 billion, but the government through President Ruto decided to increase that amount, and therefore will be spending an average of 7 billion shillings every year to modernize your equipment. The first purchases have been done. They have already been loaded. I have been monitoring the progress of the arrival, and I am happy to report that between 7 and 10 days from today, the first equipment involving APCs, MRAPs, personal protection items, drones or unmanned aerial vehicles, which are armored, and aircraft. The first installment is on the way, and we'll be receiving it at the Port of Mombasa in the next 1 week or at most 10 days.